Kit Mikayi means the rock of the first wife. This place has a rich history and a beautiful scenery.
A scenery it is. Kit Mikayi provides a scenery that... Hii kitu imenikumbusha Mr. Kamau. Mr. Kamau ulikula pesa yetu ya kuenda Kit Mikayi. Mr. Kamau tulipea 200 200. Mr. Kamau ilikuwa utulete hapa. Ulitupeleka Menengai Crater. Na soda na mkate nusu. Kit Mikayi is a scenery. Leo niko Kisumu Pacho Dala.
Kisumu Pacho Dala.
Kisumu Pacho Dala. Mimi nataka kupiga maraudi, nataka kutafuta watu fulani wanatengeneza kitu kingine unahitaji. Utahitaji. Ukipata bwana, utahitaji hiyo kitu. Nataka kwenda kuona vile yatengenezwa, nitakuletea ripoti jioni.
Surprise me.
I will surprise you.
This episode we are in Kisumu Pacho Dala, still in search for Chamas. Thank you for joining us today and welcome to
The Chama Show.
I want to find out how Chamas have impacted Kisumu.
Chama na nyalo gombo mondo omiwa e pesa moro ma wanyalo konyore go i chama kanyo eka wanyalo bedo gi maendeleo moko matindo tindo.
Hii chama imetusaidia sana, kwanza mimi imenisaidia sana mpaka hata nimepata biashara naendelea vizuri hapa Dunga Beach.
Chama yenu inaitwaje?
Chama.
Yeah.
Nyamware BMU.
Ai, hiyo itaanguka.
Itaanguka. Hawezi anguka. Inaweza anguka kiaje na sisi tunafanya kazi.
Mnafanya kazi kila siku.
Si chama ni pesa.
Tayari Lakeside tuko kwa chama. I then meet Jacqueline to hear her story.
Hodi huku.
Karibu. Yes, we have been waiting for you. Welcome.
Asante, tumefika.
Na kabla.
Chama tumefika.
Asante sana.
Lovely place you have here.
Yes, and before you meet the group members, I would ask you kindly, we see the projects that we are doing.
Okay. That's fantastic.
Thank you.
Meshinda salama huku?
This is our tractor. For the tractor for the group of Kakoki Mothers.
Wow, this is nice. Do you rent it out? Do you lease it out?
We don't lease it out, but we use it.
Just within the chama?
Within the chama and the neighboring farms.
Ah, right.
Yes.
That's nice. This is very, very good.
Thank you. And this is our driver, Buka.
Buka, hi.
Hi, too.
I'm good. How are you?
Pleasure to meet you.
Nice to meet you. So Chamas have given you a source of employment.
Very well.
How has this chama treated you?
In fact, they're very fair on me. They're very much fair on me. What I can say, I like working with the Koki mothers because they are disciplined, they are determined, they are time conscious, and all is well with them.
And all is well.
Yeah.
So you've seen the kind of progress they've made through their chamas. Are you in a chama?
Yes, I'm in a chama.
You in a chama?
Yes, that's why I'm their driver.
Good, good. That is very nice. Can we move closer to the machine? We see what the machine does for Kakoki mothers. Mami, hii ushawahi panda?
Nimeshapanda.
Wacha leo mimi nipande. It will actually be my first time. I've never been.
Okay, but have you tried one day to start it?
Never. Today will be my first experience.
So you will be in a class today.
Exactly.
Welcome.
And that is why I love my job. It exposes me to so many things.
Okay.
Okay.
So you sit comfortably seated.
Yes.
So here is the clutch.
Okay.
The two pedals are the brakes. This one is the accelerator. So we have the lower accelerator and the upper accelerator.
Okay.
So they are serving one thing. So here is our ignition, the starter.
All right.
So you just start it from here.
Okay.
Yeah.
So as I do the ignition, there's nothing else I need to do?
Because it is now free, the gears, it is not in any gear. It is not engaged in any gear.
Okay.
So you can just start it safely.
All right.
Yeah.
Chama iko sawa. Chama iko sawa. So now I can...
Yes.
That's very good. Do we have what the ones that are automatic?
No.
Ama zote ni manual hivi?
All of them are manual due to the kind of work they're doing and in areas where we are working.
All right.
So they have not implemented automatic one.
Okay.
But as at now, we are only having the manual ones.
All right.
Yes.
And people in your chama now, you?
Yes.
Are you in the same field? Do you go through the same jobs? Ama mko kwa fields different?
No, we as the group.
Yeah, in your chama.
In our chama, we just go through one same nini. It's just the same.
It's the same.
Yeah, to all of us.
Thank you. Thank you so much for giving me my first experience in life.
And besides this group, I mean this machine, we also have a water tank. It's now on hire that we use to take water to festivals or funerals or any other activity that requires a lot of.
Or a water bowser.
A water bouncer, yes. A water bouncer.
Wow. Wow. You see, from meeting in Chamas, we get to learn from one another, right?
Please.
Yeah, that is nice. So I think having seen this, we head now to the sit down and see what discussion we'll be able to have.
Njoro, what are you up to?
Niko Kisumu City, aliwadhi adiba pondo, ndo nimekuja huku kuona wamama fulani wanatengenezanga pale, wanatengeneza kitu ya maana sana. Wanatengeneza kitu ya maana sana, yani ndugu yangu acha nikwambie, wanatengeneza kitu especially watu wa Githeri. Watu wa Githeri. Hebu nifuatani muone wanatengeneza nini. Watu wa Githeri, tupatane kwa staff room.
Pottery is one of the oldest human inventions, and this is still practiced till today here in Kisumu County.
Hii hamjamaliza. Iko na shimo.
Hiyo iko tu na shimo, hiyo ni maridadi, hata ukiweka kwa nyumba yako unapanda ile mafua.
Hii mmegonga mnunuzi.
Hapana, mnunuzi ndo anataka kama hiyo, wanaenda kuweka mafua hapo ndani.
Oh. So hii ni pesa ngapi hii?
Hii ni kama 450 na hii 800.
800. Hii sasa unaweza ficha mtoto ndani.
Mtoto kama wewe ni mfichaji unaficha tu.
Unaficha hapa mtoto ndani.
Kama ni mfichaji unaficha tu.
Naona mpaka hapa za hii imepasuka.
Hizo ni Hizo ni za jiko.
Hizi ni za jiko hizi.
Hii ni kama sisi Wajaluo tunapenda kideri, unaweza pika kideri.
Ai, mnapenda githeri kutushinda? Sasa hii ndio.
Nyinyi yenu mnaweka waru.
Hebu ekelea hii twende. Ekelea hiyo kubwa.
Hii kubwa. Haya haiwezi.
Kwani nabebaga aje hiyo? Mnabebaga na wheelbarrow?
Hii. Hii siwezi nikawekelea hii. Hii ndio inaweza kuweka.
Sasa mwenye ananunua hii anaenda tu anaweka kwa nyumba hiyo, hii haiwezi beba kwenda nayo around, si ndio? Vifuniko?
Vifuniko. Kama hivi.
Okay.
Kama customer anataka kuwa na kifuniko.
Oh. Ah, sasa ndio hapa. Hii ndio factory. Hapa ndio factory.
Hapa ndio factory ya kutengeneza nyungu.
Ya kutengeneza nyungu. Sasa na mama uko na nguvu?
Iko na nguvu kwa maana hii kitu inanisaidia. Siwezi kosa nguvu.
Kwa kitu inasaidia by the way.
Hivi. Hivi. Unaona vile inatengenezwa nyungu.
Unazungusha tu. Oh. So unaenda unafanya hivi mpaka hata ile kubwa utaanza tu hivi.
Si ndio? Hivi ndio inaanza. Alafu nakanda hivi. Unaona?
Hii kazi hata mtu akifanya kuna haja ya gym. Unajua gym?
Sijui.
Hakuna haja ya gym. Gym ni pale watu wanainuanga chuma.
Siwezi.
Lakini kama unakunja hii hivi, wewe ni mnoma. Na ndio mwanzo hii ilikuwa tu project ya chama. Nimulika tu mkaamua kama chama.
Ndio.
Na wewe chama imekusaidia
sana. Nalisa naye watoto, napata naye chakula, nasona naye nguo, kila kitu inaendelea vizuri.
Kwa hivyo msichana akiwa pale nyumbani unaweza mwambia kuwe kwa chama.
Akuwe kwa chama.
Tafute chama.
Itamsaidia na watoto yake.
Wewe najua umekaa kwa chama sana.
Sana.
Miaka kama Miaka mingi.
mingi.
Juu unaona hata hiyo venye unakanda hivi. Na hii ulijuaje unajua unaweza fanya hii kazi?
Hii.
Hii unafundishwa na mama wale tulikuta hapa. Ndio tulikuta kama wanatengeneza na tunaingia kazi yao hii hapo hapo, kwa maana hiyo ndio maendeleo ya hapa Seme Kit Mikayi.
Hapo hapo.
Njoro gets some tips on how pottery is done.
Ah, mam. Naona wewe nikaa tunashindana. Mi sitafanya tena. Wacha niende nilete final product. Now you see, umeona mahali nyungu zinatokanga. Ni kazi mingi unaona? Mam, wacha niende pale nishike simu ninakuja. Nijikute. Nijikute nikirudi hapa.
We will be back after the break.